Al Kheri Online TV.
Napenda kutilia mkazo kwamba ibada hii ya sala ya kuomba mvua hapa jijini Dar es Salaam ambayo tunataka Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kushiriki itafanyika siku ya Jumatatu, tarehe 7 mwezi wa 11 2022 katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Muda wa sala, ibada ya sala ni kipindi hichi kati ya saa 2 asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi. Na mambo ambayo kwamba ni muhimu kuyazingatia ni kwamba wakati tunaliendea suala hili la swala ya istisqa, basi ni vizuri sana kila mmoja wetu kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuomba toba kwa makosa ambayo aliyofanya. Yako makosa mtu aliyofanya anayafahamu, yako makosa ambayo aliyafanya hayafahamu, lakini yote haya tumtake Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kwa sababu baadhi ya haya ambayo kukosa mvua inawezekana ni kutokana na matendo ambayo sisi tumeyatenda, na kutaka istighfari. Lakini vile vile suala la kurejesha haki za watu, kila ambaye ana haki ya mtu yoyote yule amedhulumu haki yoyote ile, basi hakikishe kwamba anarejesha haki hiyo kwa anayestahili. Lakini vile vile suala la kuunga udugu, leo hii tumekuwa na tatizo kubwa kabisa la watu kuhasimiana, watu kutokuwa na mawasiliano, watu wa familia moja. Kwa hiyo turudi katika kuunga udugu. Lakini nyingine, tuhuishe funga za siku hizi za Alhamisi na Jumatatu, ili vile vile tuweze kufika katika siku hiyo ya Jumatatu tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na sisi tumefunga. Lingine, tuoneshe mshikamano wetu na jamii kwa kujitolea sadaka. Kuna watu wengi ambao ni wahitaji. Kwa hiyo katika kipindi kama hichi tunahimizwa sana kujitolea sadaka ili kuwasaidia wale maskini ambao kipato chao ni kidogo, wale mafakiri ambao kipato chao ni cha chini kabisa, lakini kuna wahitaji wengine, wagonjwa walioko hospitalini, walemavu na kadhalika na kadhalika. Wote hawa wana mahitaji. Sasa sisi ambao tuna nafasi kidogo, basi tuitumie nafasi hiyo kwa kujitolea sadaka ili tuweze kuwa ni pamoja, ni miongoni mwa ibada zinazopelekea na sisi kuweza kujibiwa majibu yetu kwa maombi yetu kwa haraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.